Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kutimiza kile ambacho tulipanga kukitimiza. Mipango yetu ya kwanza ilikuwa ni kumtoa Al Ahly kwenye mashindano na tukafanya kila kitu cha kibinadamu kuhakikisha kwamba tunamtoa Al Ahly. Bahati mbaya haikuwa hivyo, ametutoa yeye, lakini ametutoa kwa faida ya goli la ugenini. Maana yake ni kwamba mechi ya Benjamin Mkapa ndiyo ambayo imemnufaisha sana Al Ahly. Katika mechi ya jana kila mmoja ameona tulikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana, tukaweza kuwatangulia Al Ahly, lakini tukashindwa kuhimili pressure na hatimaye wakachomoa. Sisi kama Simba tunajivunia pakubwa timu yetu. Tunaangalia maendeleo ya timu yetu, progress chanya ya timu yetu. Ukiangalia miaka miwili nyuma timu yetu haikuwa hii. Ukiangalia hivi sasa unaona kuna vitu vingi vizuri ambavyo timu yetu imeendelea. Kwanza katika mechi ya Dar es Salaam kuweza kupata bao mbili mbele ya Al Ahly si jambo dogo hata kidogo. Lakini vile vile katika mechi ya marudiano kuweza kupata bao katika mji wa Cairo, katika uwanja wa Cairo, nalo si jambo dogo hata kidogo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba timu yetu inapiga hatua kubwa kwenda mbele. Lakini sio tu kupata bao la kuchomoa, ni kutangulia. Yaani Simba tuliwatangulia Al Ahly. Na lazima tuweke heshima yake ya kwamba hii ndio timu bora barani Afrika. Hii ndio timu kinara barani Afrika. Ndio timu ambayo inachukua mataji kila siku barani Afrika. Kwa Simba, kwa hiki ambacho tumekifanya, tumefanya kazi kubwa sana. Na wana Simba wanayo haki ya kujivunia timu yao. Inauma ya kwamba tumeshindwa kumtoa Al Ahly, lakini unapokuja kwenye maendeleo, yani ingekuwa hii ndio mechi ya mwisho duniani basi tungeweza kujilaumu, lakini as long as bado kuna safari nyingine huko mbele, maana yake ni kwamba wana Simba tunao sababu ya kujivunia ya kuona kwamba safari ya mafanikio ya Simba hayako mbali. Kama tunaweza kupata goli mbili mbele ya Al Ahly, kama tunaweza kutoa sare nyumbani kwao, basi maana yake ni kwamba Simba anayo nafasi nzuri ya kuja kufanya vizuri hapo mbeleni, na wala haiko mbali, ni kesho kutwa tu Simba atakuja kuitawala hii Afrika. Tulitaka kuishtua Afrika kwa kumtoa Al Ahly, lakini tumeishtua Afrika kwa mpira mkubwa ambao tumecheza pale Cairo. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba hakuna mtu anapaswa kukaa kinyonge wala kusikitika. Tumefanya kazi kubwa. Naweza nikasema ni kwamba ni bahati tu ndiyo ambayo imeipeleka Al Ahly nusu finali, lakini sio kiwango na wala sio ubora. Tumelingana ubora kwenye mechi zote. 2-2 Dar es Salaam, maana yake ni kwamba wao na sisi tulikuwa sawa. 1-1 Cairo, maana yake ni kwamba wao na sisi tulikuwa sawa. Kwa hiyo safari hii Al Ahly wametutoa si kwa sababu ya ubora, ni riziki tu anagawa Mwenyezi Mungu.
Ahmed, tunaweza kusema kwamba tayari Simba Sport imetangaza vita na klabu zote kubwa barani Afrika, sababu umetuambia kwamba mmepata matokeo mawili ya 2-2 na kule 1-1, na ukazungumza kwamba kama vile mna uwezo mkubwa wa kufanya makubwa barani Afrika.
Afrika hii tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote ile na tukapata matokeo yoyote yale. Wakati tunatolewa hatua ya robo finali na Wydad kwa mikwaju ya penati, wengi waliamini pengine ni tumebahatisha tu ndondokela. Lakini kile ambacho kimetokea jana Cairo, watu wameamini kwamba hii ni timu yenye project ambayo inaendelea siku moja hadi siku nyingine. Manake ni kwamba kwa sasa Afrika hii hakuna mtu yoyote ambaye anatamani kukutana na Simba. Kama Al Ahly ambaye ndo mbabe wa Afrika tumeweza kumfanya vile, nani mwingine anaweza akatusumbua Afrika hii? Kama Wydad ambaye ndo namba 2 kwa ubora Afrika alitutoa kwa mikwaju ya penati, nani mwingine anaweza akatusumbua Afrika hii? Kwa hiyo kwa Afrika hii Simba Sports Club ni moja kati ya timu tishio kuanzia sasa.
Ahmed, baada ya pengine utuambie kuna changamoto zote ambazo mlikutana nazo kule, kwa sababu watu wengi wanaamini timu kutoka kanda za kaskazini wana hizo mama.
Yaani kweli wana hizo mambo, lakini hawawezi kumfanyia Simba Sports Club kwa sababu na sisi pia ni wakubwa. Hizo figisu huwa wakubwa wanawafanyia watoto. Yaani samaki mkubwa huwa anamla samaki mdogo. Mnapoenda kucheza majant kwa majant, kila mmoja anakaa kwa heshima yake. Kwa hiyo tumekwenda Misri, hakukuwa na shida yoyote, hakuna Mwarabu yoyote aliyeleta fyokofyoko, tulikuwa salama. Na sisi kama Simba tulichukua tahadhari zote za kiulinzi na usalama, na tumekaa Pale mpaka tunakwenda uwanjani hakukuwa na shida yoyote wala hakukuwa na fujo yoyote, na tumecheza mchezo wetu tukiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hakukuwa na changamoto yoyote ya nje ya uwanja.
Kampeni ilikuwa ni kuwaondosha mashindanoni Ahly, si kupata matokeo, kwa sababu mmewahi kufanya hivyo, lakini imeshindikana kuwaondoa mashindanoni Al Ahly. Mnajilaumu kwa hilo?
Hatujilaumu, tunajifunza. Huwezi kujilaumu kwa kushindwa kumtoa Al Ahly, huko utakuwa ni kukufuru Mungu. Unachofanywa ni kujifunza wapi uweze kurekebisha zaidi. Yako maeneo mawili ambayo tunapaswa kuyarekebisha. Kwa mfano, katika mechi ya Dar es Salaam, baada ya kupata bao la pili ikawa 2-1, kama tungeongeza ugumu pale mechi ikaisha 2-1, maana yake ni kwamba Cairo hata ingekuwa 1-1 Simba angekuwa anasonga mbele. Lakini vile vile katika mechi ya Cairo baada ya kupata bao moja tungeweza kuongeza ugumu kwenye kulinda, maana yake ni kwamba ingeisha 1-0, Simba angeenda hatua inayofuata. Kwa hiyo lipo la kujifunza hasa kwenye kuhimili pressure baada ya kupata bao. Ukiangalia tumetolewa kwa aina ya kufanana. Hapa Dar es Salaam tulifunga bao, kabla hatujakaa sawa sawa bao likarudi. Hivyo hivyo Cairo tumefunga bao, kabla hatujakaa sawa sawa bao likarudi. Kwa hiyo kama tukiweza kuhimili hii pressure ya kupata bao na kulilinda, basi Simba anakwenda hatua inayofuata.
Bila shaka somo hili linaelekezwa kwenye Champions League.
Ya bila shaka, na binadamu mwerevu ni yule ambaye anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo tumejifunza hilo, tunakwenda huko mbele.
Utani ni mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watani zenu Young Africans akiongozwa na Ali Kamwe ambaye ni afisa habari amekuwa akifanya utani na hii ni desturi ya watani wa jadi. Kitu gani unamwambia umeona, na kitu gani unamwambia, na ukiangalia wao wanacheza, watakuja kucheza na Al Ahly kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Sisi Afrika hii watani wetu ni watatu tu, ni Al Ahly, Mamelodi pamoja na Wydad Casablanca. Hawa wengine hatuna utani. Ulikuwa ni utani wa miaka ya 60 huko. Sasa hivi tumeshapita huko. Hatuwezi kutaniana na mtu ambaye hata group stage haijui kwa miaka zaidi ya 40. Unataniana naye kitu gani? Tunataniana na Al Ahly, atutanie ili tupate wivu wa mafanikio wa kumfikia yeye alivyo. Tunamtania Mamelodi ili tupate wivu wa kufikia alipo Mamelodi. Tunataniana na Wydad ili tupate wivu wa kumfikia Wydad. Kwa hao ndio watani wetu Simba Sports Club. Na hata baada ya kuondolewa, ambaye ana mamlaka ya kutucheka ni Al Ahly, ni Wydad, pengine ni Mamelodi, ndio wana haki ya kucheka kwa sababu kwanza wameshiriki haya mashindano, lakini pili ni watu ambao tuko nao level moja. Kama hujashiriki haya mashindano, hii haikuhusu. Yani utakuwa unajichekesha tu mwenyewe. Yani unajitania, unajitekenya mwenyewe, unacheka kwa sababu hii ngoma haikuhusu. Sisi tuna watani wetu wakina Al Ahly huko, na jana baada ya mechi tukataniana nao, tukasodoana pale na wakanipa na zawadi ya masafu hii. Mwana bana,
Zawadi hiyo.
Mashallah.
utani bana, mtani nimekunyoa bana, chukua zawadi hiyo. Sasa mimi nataniana na mtu ambaye CAF Champions League tu haijui. Sasa unataniana naye nini?
Ahmed Ally.
Semaji, tumekuona pale On Time Sports ukiwa unatema madini katika chombo kikubwa cha habari pale. Kipi hasa kikubwa walikuwa wanakitaka kujua kutoka kwa Simba Sports Club?
Kwanza ni ukubwa wa Simba, na hiyo On Time Sport ni moja tu ambao nilikubali kwenda, lakini mialiko ilikuwa ni mingi kweli kweli. Mimi ni mtu mashuhuri sana hapo Misri. Wananifuatilia na wanaifuatilia Simba kwa karibu sana. Kwa hiyo kabla ya kwenda mialiko ikawa mingi, njoo njoo njoo, lakini hatimaye nikaamua kwenda pale. Kikubwa walihitaji kujua kuhusiana na Simba Sports Club na wakataka kufahamu malengo yetu kwenye mchezo huu, na sisi tukawaambia wazi kwamba wajiandae na machozi ya damu. Bahati mbaya tu haijakuwa hivyo, tumetolewa sisi, lakini yote kwa yote inaonyesha ni kwa namna gani thamani ya mnyama inazidi kupiga hatua kila siku, brand ya mnyama inasonga mbele kila siku. Simba Sports Club hivi sasa ni tofauti na ambavyo nyinyi wote wanasema Waswahili, ukiwa ndani ya msitu unaona miti. Yaani hapa Watanzania Simba tunaiona ni timu ya kawaida, lakini ninawaapia kwa lillahi, hii Simba Sports Club nje ya mipaka ya Tanzania ni timu kubwa vibaya mno. Watu wanaiogopa, watu wanaiheshimu. Sisi hapa kwa sababu tumezoeana tu, Kwa sababu tumejuana. Lakini nawaambia ndugu zanguni, hii Simba Sports Club huko duniani inatamkwa kwa namna tofauti sana. Kile kipindi cha On Time ambacho nilikwenda kufanya kwenye On Sport ni kipindi kikubwa mno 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 nchini Misri, na yule mtangazaji ndo mtangazaji kinara vibaya mno pale nchini Misri. Na kabla mimi kuingia pale alianza kuhojiwa rais wa klabu ya Zamalek. Kwa unaweza kuona ni watu wa nyadhifa gani wanafanya kile kipindi. Lakini nikaingia pale Ahmed Ally, nikaenda nikatia maneno, nikatia mikwara mizito, na kilichotupeleka pale ni brand ya Simba Sports Club. Niwaambie ndugu zangu ni wana Simba ya kwamba hii Simba yetu tuna haki ya kujivunia kwa sababu tunaishi dunia tofauti na hawa wengine. Hawa wengine tunashia nao tu hali ya hewa Dar es Salaam na nini na nini, lakini ukweli ni kwamba hatufanani nao hata kidogo, na ndio maana nawaambia tusitaniane nao kwa sababu wanatulemaza, kwa sababu wanataniana na mtu sijui na nini, unajiona kama yeye. Sasa sisi tuanze kufikiria zaidi mambo makubwa.
AFL.
Ahmed Ally, wakati mna launch jezi za AFL, ni launch jezi ya nyumbani pamoja nyekundu na nyeupe, lakini jana ametumia jezi ya blue ambayo haikuwa sehemu ya jezi za mashindano haya. Pengine unaweza kutujuza nini kilitokea?
Tumevaa jezi ya Simba Sports Club. Tungevaa jezi ya Ihefu ndio ungekuja kuuliza. Lakini madhali tumevaa jezi ya mnyama, basi hakuna shida.
Lakini mlizindua jezi ya AFL,
Na tukavaa jezi ya Simba kwenye mechi ya jana.
lakini haikuwa ya AFL.
Lakini ya Simba.
Ahmed, AFL imemalizika. Mashindano pengine makubwa yaliyopo ni ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu. Nini unawaambia sawa na Simba kuelekea mashindano haya?
Ya la AFL michuano yetu imemalizika. Tunawatakia kila la heri wale ambao wamesonga hatua inayofuata, na tutakutana tena mwakani inshallah kwenye AFL ya makundi. Hii AFL ya wababe rasmi imemalizika msimu huu kwa upande wetu Simba Sports Club. Kwa sasa akili yetu inageukia kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na Waswahili wanasema paka akiondoka panya huwa anatawala. Sasa tumeondoka Simba Sports, panya akatawala tawala hapa. Sasa tumerudi kwenye nchi Simba Sports Club. Our main target ni kuona kwamba tunaendeleza ubabe kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na kama ratiba itakawa sawa, manake ni kwamba weekend hii tuna mbabe wao kwa maana Ihefu. Tunasubiri ratiba tu, ikishakaa sawa basi tutawaambia maandalizi.